Ni mizozo duniani daima na Bwana Mizozo. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii upate mizozo yetu moja kwa moja inapotoka. Hapa ni mizozo tu, hapa ni makombora tu, hapa ni mabomu tu, hapa ni ngumi na vituko tu, ni mizozo. Tafadhali subscribe. Ni mtikisiko hatari sana wa kiuchumi. Mtikisiko huu unaikumba Marekani ndani kwa ndani. Kwa nje, ile sura ya nje, Marekani wanatuonesha kwamba wana uwezo, wanatoa misaada ya kivita, wanaipa Taiwani, wanaipa Ukraini mabilioni ya dola, masilaha ya kila namna ili vita inukie duniani. Lakini ndani ya Marekani hali si shwari. Mtikisiko huo umefikia mpaka kwenye mashirika makubwa sana, makampuni hayo ya Kimarekani. Na sasa mtikisiko wa kiuchumi umeikumba Boeing. Boeing, shirika kubwa sana hilo la ndege la Kimarekani. Boeing inatengeneza ndege za kivita, Boeing inatengeneza ndege za kibiashara za kawaida. Boeing ni baraa tupu, lakini imetikiswa nayo, imekumbwa pia. Sio mara ya kwanza, tulishawahi kumsikia Fidel Castro enzi zile, yule rais wa Cuba alikuwa akiandaa misaada kwenda kuwasaidia Wamarekani. Wamarekani wenye hali ngumu sana, Wamarekani wanaotabika wapo. Na sasa ni kampuni ya Boeing, kampuni hiyo inayoongoza nchini Marekani, inayoongoza kwa kutengeneza ndege za kibiashara na kijeshi, imetangaza mpango wake. Ni mpango gani huo? Ni mpango wa Karamu Nyekundu. Karamu Nyekundu itawapitia wafanyakazi 17,000 wa shirika hilo. Wanafutwa kazi, wanafukuzwa, hawajui waelekee wapi. Mpango huo unapitishwa katika nyakati ambazo kuna mgomo mkubwa sana unaendelea nchini Marekani. Mgomo huo unaendelea katika shirika hilo la ndege. Ni wafanyakazi takribani 33,000 wanaandamana kama unavyoona kwenye picha hiyo, wanaandamana kama ulivyoona kwenye thumbnail ya video hii, wanaandamana wafanyakazi hao. Masilahi yao hayaeleweki, hawalipwi kwa wakati, wananyanyaswa, wanaambiwa wafanye kazi tu, hakuna mshahara unaoeleweka. Mgomo huo unafanyika huko West Coast, unatokota, ni baraa kweli kweli. Anaitwa Kerry Ortberg. Kerry Ortberg huyu ni rais wa afisa mkuu mtendaji mpya wa Boeing. Amesema katika taarifa yake kwamba tunaangalia upya idadi ya wafanyakazi wetu ili kuendana na uhalisia wetu wa kifedha, na tunaangalia zaidi vipaumbele vyetu, amebainisha rais wa kampuni hiyo. Ortberg ameongeza kuwa katika miezi ijayo tunapanga kupunguza idadi kubwa ya wafanyakazi wetu angalau kwa 10%. Mapunguzo hayo yatajumuisha watendaji, mapunguzo hayo yatajumuisha wakurugenzi, mapunguzo hayo yatajumuisha wafanyakazi. Hali yetu ya kiuchumi sio nzuri, mambo hayaendi vizuri. Mvutano kuhusu mishahara ulisimamisha mazungumzo baina ya kampuni hiyo na wafanyakazi wake, na hivyo kupelekea wafanyakazi hao kugoma. Na baada ya kugoma watasema tutajipapasa papasa mifukoni, tutakachopata tutawalipa, lakini tunawafukuza kazi. Si vibaya. Si vibaya nikiwakumbusha kuwa mwaka 2019 nchi kadhaa duniani zilipiga marufuku ndege ya Kimarekani aina ya Boeing 737 Max. Ndege hiyo ilipigwa marufuku kufuatia kuanguka kwa ndege mpya ya aina hiyo ya shirika la ndege la Ethiopia huko Addis Ababa, ambapo abiria na wahudumu wote 157 wote walipoteza maisha.
Ni katika hatua nyingine, mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Arlington ya USA pia ameonya na kuwataka watendaji na wanahisa wa shirika hilo kujitayarisha kwa hasara kubwa sana, hasara inayowaongezea, hasara inayowajia. Amewaasa wanahisa wa kampuni hiyo kujiandaa kwa vita vya muda mrefu na wafanyakazi. Ni kampuni hiyo kubwa sana kizungumkuti nchini USA. Yes, ni uchumi.